Manake Duke Abuya alikuwa anampa mpira wa karibu, alikuwa anampa mpira mrefu, na huyo huyo Duke Abuya alikuwa anaenda kutoa usaidizi kwa Pacome. Alienda kumkata Atia, alienda kumkata Dieng kwa sababu anajua Chagamba injini ya National Ahli ni Dieng. Na mwangalie Shadrack Boka akiondoka, nani alikuwa anaenda kumsaidia kule pembeni?
Anakuja kubana yeye huko.
Anaenda pembeni Mohamed Kulia. Angalia ile faulo Chagamba, ukiangalia ile faulo unaona kabisa ile faulo Yanga hawajakurupuka.
Yeye yuko mazoezini yule.
Yaani lile jambo limefanyiwa mona kazi.
Mazoezi.
Anaenda kuwakilisha Ibrahim Bacca, anaenda kuweka masaluti katika kitovu chake nyumbani kwa wazazi wake wawili.
Nyumbani kabisa.
Yaani mipira ya kutenga kwenye kuzuia. Yaani hata kama goli likiingia kwenye idara kuzuia, jua alaumiwi Ibrahim Bacca wala Dickson Job.
Ndio wote ya wazi
Na timu mzima nafasi inaweza kusemaje? Yaani ile sio nafasi ya kawaida kwa National Ahly. Ile ni nafasi kubwa zaidi ya kubwa.
mno,
Lakini ukija kuangalia kutokana na ukubwa wa mchezo, ule mchezo hauwezi Chagamba ukapata nafasi 9.
yani kwenye ile mazao ya mwisho ndio
So Singida Black
za wazi kwamba pale lile tukio hilo hilo mwingine aliyestahili kupewa sifa alikuwa anastahili kupewa Mwamnyeto kwa sababu alishaona limesimama
Kuna vali. Maana yake bwana Chagamba kwanza kahakikishe usalama.
upo.
Usalama ukishapatikana Chagamba ndio hapo unaenda kumfuata refa, imekuwaje ile? Na kiwango bora sana. Ukija kumwangalia Pacome, nilikwambia Chagamba, Waarabu hawalali.
Alikuwa hajulikani hata namba anayoicheza.
Umeona wakimwangalia Pacome.
Mchezo kati ya Young African dhidi ya klabu Al Ahly umetamatika kwa kutoshana nguvu 1-1, na nikukumbusha kwamba matokeo aliyopata FAR Rabat dhidi ya Al Ahly ndio yale yale ambayo Young African ameyapata. FAR Rabat alitangulia akaja akarejeshewa. Hata hivyo hivyo imetokea hapa nyuma New Amaan Stadium. Sisi tumesogea tu tukuletee kile ambacho nakihitaji kwa utulivu. Ni Touchline napopatikana mimi pamoja na Miraji mara moja Che Guevara, Umoja wa Mataifa Pantevu Dimita kutoka kule Ubelgiji wa Teni. Na nikukumbusha kwamba ukihitaji tiketi ya ndege ya aina yoyote duniani kwenda kokote hapa ndani ama nje ya nchi, waone Hawaii Travel Agency. Lakini vile vile ukihitaji visa akwenda kule unakoelekea wewe kama hujaipata bado, waone Hawaii Travel Agency. Vile vile usisahau kwamba wanakusaidia wewe kumsafirisha mgonjwa wako wewe kimatibabu kwenda India. Wewe cha msingi ni kuwaona wao tu, watajua ni namna gani ambavyo wanakusaidia. Lakini vile vile kukufanyia hotel booking kule unakoenda, kule unakotakiwa kufikia, watakutafutia hoteli ya hadhi yako wewe mwenyewe. Vile vile wanakusaidia kufanya tour. Hao ni Hawaii Travel Agency. Bila kusahau ya kwamba unaweza kupata tiketi ya boti zote za Azam kupitia kwao. Niko na Miraji mara moja. Hii ni ardhi ya Zanzibar ambako mchezo kati ya Young African dhidi ya Ahly umetamatika kwa 1-1. Na usisahau ya kwamba ukiona logo hii hapa ama ukiona MGen ndio wadhamini wakuu ambao wanatuweka mimi na wewe mbele ya kioo chako, huku wakikupa bima kulingana na changamoto zako, nikimaanisha bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, iko bima kwa ajili ya ukandarasi ama bima kwa ajili ya ujenzi, bila kusahau kwamba bima kwa ajili ya makazi yako ama bima kwa ajili ya nyumba na bima kwa ajili ya biashara pia utawapata MGen ambao wanapatikana kupitia mawakala wao wote wanaopatikana nchini Tanzania, lakini vile vile makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Na ukihitaji muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu pamoja na kupamba maharusi wa kiume, Kagwe Kanzu Classic yuko kwa ajili yako, ambaye anapatikana makao yake makuu jijini Dar es Salaam, Ilala, Mtaa wa Tanga na Arusha. Lakini kwa pale Dodoma utawapata Masjid Gaddafi pamoja na Raha Leo Pantevu. Kwema?
Awe, alhamdulillah.
Shwari?
Namshukuru Mungu.
Upo?
Ipo.
Mchezo umeushuhudia Miraji.
Hatari.
Hatari.
Amani imetapika.
Amani imetapika.
Kipindi cha kwanza ile Hatari sana.
Watu wakasema hiyo. Alafu Miraji, mimi nataka kabla hatujaanza moja kwa moja, nianze na kile ambacho ulikiongea asubuhi. Ulisema ya kwamba Young African kilichowasibu ama kilichowaumiza mchezo uliopita ni namna ya kuyabadilisha makosa yakawa magoli kwao. Mchezo wa leo umekiona hicho kitu ama nianze kwa kuuliza kwamba mchezo kwako ulikuwa namna gani? Sare ya 1-1.
Mchezo ulikuwa kiufundi sana Chagamba.
Kiufundi mno.
Mchezo ulikuwa kiufundi.
Ndio.
Yanga kipindi cha kwanza alikuwa bora sana kwenye kushambulia.
Ndio. Ndio.
National Ahly kipindi cha kwanza alikuwa bora kwenye kuzuia. Ingawa ameongozwa, lakini alikuwa bora sana kwenye kuzuia kwa sababu ukimwangalia Pacome alikuwa na kiwango bora sana kipindi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Umeona Allan Okello nilikuwa namuona kabisa Robinho.
Robinho.
Zile ingia zake tani, umeona zile kevu ile kevu kama Libasse.
Na kuna jambo alikufurahisha Mwanangu.
Oya, akapiga on target hatari.
Alipiga afu ya nguvu.
Kama Libasse.
Ya Afrika tolewa.
Nikasema Allan Okello, hivi vitu ndio ninavyohitaji mimi.
Alikusikiliza.
Yaani kama unapiga kevu, piga on target.
Sawa sawa.
Sijui unanielewa? Alafu tuangalie uwezo wa kipa.
Atafanya nini?
Atafanya nini?
Ni kweli?
Sasa Allan Okello kanisikiliza. Kwa hiyo Allan Okello alikuwa na kiwango bora sana. Ukija kumwangalia Pacome, nilikwambia Waarabu hawalali.
Alikuwa hajulikani hata namba anayocheza.
Umeona? Wakimwangalia Pacome kila hatua alikuwa anamfuatilia. Ukiangalia pale chini Mohamed Damaro, Michael Essien Alikuwa na kiwango bora sana, alikuwa anamwambia Duke Abuya, wewe nenda na safari zako.
Kama haonekani. Mimi nipo.
Nenda na safari zako.
Utanikuta.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga kipindi cha kwanza, ingawa alianza na 4-4-2, lakini Yanga kipindi cha kwanza walikuwa wanacheza na idadi nyingi sana, umeona, kwenye idara ya ushambuliaji. Yaani kwenye idara ya ushambuliaji Yanga walikopo wengi sana.
Ndio.
Takriban watu sita unawapata pale mbele. Ukimweka na Duke Abuya, Allan Okello, Pacome, Depu, Max Nzengeli, takriban watu sita pale mbele.
Ndio. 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 Wanashambulia lango la Ahly.
Shadrack Kiboka. Wote hao kwenye usalama anaenda kuhakikishia Michael Essien, Mohamed Damaro.
Pembeni hapo kwenye kiboka.
Kwa hiyo ukiangalia Yanga kipindi cha kwanza walikuwa bora sana kwenye kushambulia. Na ukiangalia hiko kipindi cha kwanza National Ahly walikuwa bora sana kwenye kuzuia. Yanga waliweza kuwameza National Ahly pale kati. Walienda kumkata Atia, walienda kumkata Dieng. Kwa sababu anajua Chagamba, injini ya National Ahly ni Dieng na Atia.
Kwa leo hiyo.
Umeona? Yaani wale ukienda kuwafinya wale wakina Zizu wanazurura tu.
Hawana pa kupeleka, maana mali yenyewe hawana.
Wakina Malwani yatawapanda sana kichwani.
Kwamba yatapanda.
Wanazurura tu. Kwa hiyo sasa Duke Abuya na Michael Essien waliweza kufanya hilo jambo. Ndio maana ukija kumwangalia Pacome alikuwa yupo free sana. Kwa nini Pacome alikuwa yupo free? Maanake Duke Abuya alikuwa anampa mpira wa karibu, alikuwa anampa mpira mrefu. Na huyo huyo Duke Abuya alikuwa anaenda kutoa usaidizi kwa Pacome. Na huyo huyo Duke Abuya alikuwa anatoa usaidizi kwa Allan Okello. Kwa hiyo Duke Abuya unaweza kusemaje? Yaani leo yani yeye ndo kama vile ndo dimba, ndo kama vile dimba ambao unalichora alafu linaenda kuunganika.
Ulipo mpira
Yaani unalianza alafu unaenda kuunganika. Maana yake kote unazungurusha. Huyo ndo alikopo Duke Abuya. Sasa usalama anaupata wapi? Anaupata kwa Mohamed Damaro.
Kwamba wewe nakuruhusu zunguka.
Chagamba, Chagamba, kubali kataa. Yanga. Yanga toka msajili Mohamed Damaro. Kila anavyopata nafasi Mohamed Damaro, unaona usalama unapatikana kwenye idara ya kuzuia na idara kuunganisha timu kwenye vipande vitatu.
Ya ulinzi. Ndio.
Maana yake nazungumzia nyuma, kati na mbele. Mohamed Damaro kote anaunganisha. Angalia utulivu alopata Dickson Job pembeni. Angalia usaidizi mkubwa ulikuwa unatoka wapi. Anakwenda Mohamed Damaro pembeni. Mwangalie Shadrack Kiboka akiondoka, nani alikuwa anaenda kumsaidia kule pembeni?
Kubana yeye
Anaenda pembeni Mohamed Damaro. Chagamba. Oya, ile yani ile kama ni booster, ile booster ile ni used.
Miraji.
Alafu booster yenyewe unapata gari ya Kijerumani, alafu ndo unaenda kuifunga kwa gari yako ya Kijapani. Alafu unakipata kigari kidogo kama kivisti hivi.
Injini kubwa.
Kivisti, alafu unafunga booster Mjerumani.
Injini kubwa. Lakini Miraji,
Alafu ya Scania hiyo turbo hiyo.
Miraji, Mimi kuna namna nilikuwa kuna namna mimi kumbe nilikuwa naona kitu tofauti.
Ndio ile Mohamed Damaro. Michael Essien.
Mimi nilikuwa namuona Pacome anacheza namba nyingi sana leo.
Ndio.
Kumbe namna ya kucheza namba nyingi alikuwa Damaro ndo anamruhusu kwamba bwana utapata usaidizi kutoka kwa Duke Abuya.
Kwa Duke Abuya.
Hapa mimi nimeshamaliza.
Manake Pacome alikuwa analazimishwa kupewa mpira mona kwa staili yoyote. Yaani wewe kama unataka kati, mimi nakuletea hapo hapo. Kwa hiyo mimi nakulazimisha hata kama upo tayari, mimi nakuonesha kama wewe Pacome upo tayari. Maanake nenda kwenye mikimbio yako. Huku sehemu unapopacha nyuma ni salama. Mona, ndio maana mimi na uwezo kusogea. Mwangalie Max Nzengeli alivyokuwa anasogea. Sio na neno Chagamba, afu mwangalie Depu alivyokuwa kwenye eneo lake. Depu aliambiwa usende kushoto, usende kulia.
Baki hapo.
Kwa sababu gani? Walikuwa hawaruhusiwi wale mabeki wawili wa National Ahly kusogea kwenda kuleta usaidizi pale kati.
Watoke
Maanake mmoja hapo angesogea, Yanga angetumia nguvu kubwa sana kwenda kuwawini watu watatu. Kwa sababu wawili tayari washawawini. Maanake angemruhusu namba 4 au namba 5 mmoja hapo akisogea. Ilikopo balaa lingine pale kwenye kiungo, maanake wangeleta ubunifu, Mohamed Damaro angezidiwa. Duke Abuya inabidi ashuke chini. Ukiangalia umbali atauacha Duke Abuya na umbali atauacha Pacome ni hatua kubwa sana. Unapocheza na timu kama National Ahly kwenye gepu lile, hiyo timu
Shaikatakata.
sijui unanielewa.
Ndio.
Ndio maana Depo aliambiwa usiame kokote, hakikisha hao wawili hawaondoki, kwa sababu anajua ubora wako na unajua kupambana. Akisogea mmoja, manake si ndo ataanzisha mashambulizi. Akishaanzisha mashambulizi, manake hati anaenda namba 8.
Sijui unanielewa? Kwa sababu yule anatoka na mpira nyuma kama namba 4, namba 5, kashakwa namba 6.
Ndio. Anaenda kuchukua nafasi ya mtu. Ndio. Na yule aliyekuwepo pale inabidi asogee mbele.
Hati anaenda namba 8. Dieng anasogea wapi?
10.
Akisogea 10, Zizo anasogea wapi?
Si striker yule.
Trezeguet anasogea wapi?
Sasa mastrika wawili.
Malwani anasogea wapi?
Watatu.
Maana yake tayari wanakuwa na idadi nyingi. Cha kufanya Depu nenda kaue wale wawili.
Wasije kuongezeka juu.
Wasije kuongezeka juu. Ukienda kuua wale wawili sisi tunakuwa salama, kwa sababu Mohamed Damaro kashamuini Dieng na Atia kaua pale kati.
Miraji, kabla hata Young African hawajapata goli, alikuwa anastahili kupata goli wa kwanza, alikuwa ni Ahly.
National Ahly ni kweli alipata ile nafasi, naweza kusemaje?
Ya wazi.
Yaani ile sio nafasi ya kawaida kwa National Ahly. Ile ni nafasi kubwa zaidi ya kubwa.
No.
Lakini ukija kuangalia Zizo alifanya utulivu. Cha kwanza alichonifurahisha mimi, alivyosogea karibu na box, kwanza alinyanyua macho kuhakikisha kipa kakaaje, Diarra kakaaje, alafu kuangalia pembeni Trezeguet kakaaje au Malwani kakaaje.
Macho.
Akaja kuangalia mimi hata kama nina uwezo wa kufunga, lakini wale ndio wamekaa salama.
Yule ana nafasi zaidi.
Mimi kama nitapiga mpira ukichezwa, wale mimi nitawaambia nini? Ile Chagamba ndio inaitwa akili nyingi. Ile ndio inaitwa Chagamba mnacheza kitimu, mnacheza kiupendo, ndio ile. Maana yake lengo la kwanza kupambania pointi 3 za klabu, sio malengo yako wewe. Zizo alichokifanya yeye, ule mpira akataka kuupeleka sehemu salama zaidi kwa mtu ambaye analitazama goli.
Goli.
Yeye tayari goli lishafinywa. Alafu ukija kuangalia kuna idadi inakuja nyuma kama inampunguzia. Umeona ile idadi atoke pembeni, yaani azidi kutoka pembeni. Kwa sababu ukimwangalia Dickson Job kasogea hapa. Bakari Nondo Mwamnyeto anamwahi wa pembeni. Ibrahim Bacca naye anaingia hapa.
Anamwahi kama hivi.
Sijui kwa hiyo maana yake wanakulazimisha utoke pembeni zaidi. Lakini kabla hajatoka pembeni zaidi aliweka mona mpira kati. Lakini alivyoweka ule mpira kati ulikuwa huna spidi. Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa kwenye eneo, mpira akauruhusu utoke nje, ikaenda kupigwa kona.
Lakini Miraji,
Kwa hiyo Yanga wakawa salama.
mimi naamini kabisa ya kwamba pale lile tukio hilo hilo mwingine aliyestahili kupewa sifa alikuwa anastahili kupewa Mwamnyeto, kwa sababu alishaona kabisa kwamba huyu mimi sitomwahi. Lakini
Chagamba, nikwambie kitu kimoja, Bakari Nondo Mwamnyeto lile tukio angechelewa, kosa lingekuwa yake. Chagamba, unapocheza idara ya ulinzi, Chagamba, hata unapokuwa mazoezini kocha anakwambiaje? Yaani hakikisha unafika eneo la tukio kabla hujaisikia filimbi. Yaani hata kama hujaisikia filimbi, fika eneo la tukio kwanza.
Kwanza
Lakini Bakari Nondo Mwamnyeto kabla hajafika eneo la tukio alikuwa kashaanza kulalamika. Sasa Chagamba, kitendo cha kulalamika, unajua kuna sekunde unazipoteza. Haya, yule mwenzako yupo kwenye spidi, akusubiri wewe.
akiweka hawezi.
Umelalamika, refa kakataa, ndo tukimbie wote sasa. Yaani wewe kipindi unalalamika na mimi nisimame.
Hapana, ushachelewa.
Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto lile goli lingefungwa, kosa la kwanza lilikuwa kwake yeye.
Ushachelewa.
Kwa sababu gani? Ulikuwa unao uwezo maona wa kufika eneo la tukio kabla hujaisikiliza filimbi ya refa au kabla hujamwangalia lanzimeni wa pembeni kama ni offside au offside. Kahakikishe kwanza unaweka ngoma salama. Hayo mengine ni ya baadaye, kwa sababu Chagamba pale hakuna vali ujue.
Refa akisema tayari hiyo hapo mtagombana, lakini goli limesimama.
Sijui unanielewa? Pale hakuna vali. Maana yake bwana Chagamba kwanza kahakikishe usalama.
Upo?
Usalama ukishapatikana Chagamba, ndio hapo unaenda kumfuata refa, imekuwaje ile?
Yeah. Kwamba tayari mimi tuko na offside imekuwa.
Imekuwaje ile? Mbona offside? Au mtu kachezwa faulo inakuwaje? Lakini unahakikisha kabisa imekuwa salama.
Ulishacheza, tukio limeisha.
Lakini kilichomuokoa, ingawa alilalamika, kuna dakika alizipoteza, lakini aliwahi kufika eneo la tukio na yeye ndo alienda kulifuta tukio.
Tukizungumza kitu kimoja Miraji ambacho mimi nimekiona, tuzungumze ile tukio la goli ambalo Young African walilipata. Cha kwanza tukubaliane mimi na wewe hapa.
Mwite Pedo.
Miraji, ile faulo imetoka kwenye uwanja wa mazoezi.
Mwite Pedo. Mwite Pedo.
Zouzoua sana sana.
Leo alikuwa na mchezo bora sana. Leo Pacome leo alikuwa na mchezo mzuri sana.
Yaani alafu alivyokuwa mjanja alijua kabisa kwamba
Mimi nakwambia Chagamba, umeona wachezaji wanne? Pacome, Mohamed Damaro, Duke Abuya.
Ndio Max Nzengeli.
So Max hakuwa na mchezo mzuri sana. Allan Okello.
Allan Okello.
Walikuwa na mchezo bora sana. Yaani walikuwa na mchezo bora sana Chagamba. Sijui unanielewa. Angalia wanavyopanga mipango yao kwenye kushambulia. Angalia ile faulo. Chagamba, ukiangalia ile faulo unaona kabisa ile faulo Yanga hawajakurupuka.
Yeye yuko mazoezini yule.
Yaani lile jambo limefanyiwa, mona kazi mazoezini, kwa sababu ule mpira kabla hujaenda kwa Pacome.
Mazoezi. Kuna mtu ulikuja kwake
Sijui unanielewa? Kabla hujaenda kwa Pacome, angalia nahisi kama Max Nzengeli. Angalia Max sehemu aliyokuwepo, alafu muangalie Pacome alivyokuwa analikimbia goli.
alikuwa anafanya nini?
Yaani Pacome alikuwa analikimbia goli.
Anajua mzigo wa kwangu.
Mzigo lazima utakuja. Sasa pale kuna vitu viwili.
Yaani National Ahly kilichosababisha wachelewe kwa Pacome, walijua Max ataenda kufanya kama Allan Okello.
Ndio. Kumbe haikukaa.
Yaani kama anapiga pasi ya ndani anatoka nje afu anapiga kevu. Lakini Max akaiweka kama ilivyo. Kipindi wanakuja kustuka washachelewa. Maanake Pacome kashawazidi takriban miguu miwili. Sasa ile kosa afu ipo ndani ya boksi. Yaani manake pale Chagamba hata ukimgusa nywele unaweka pale.
Hata ukigusa nywele refa anasema weka hapa.
Unaweka. Weka pale.
Kwa sababu kwa namna alivyokuwa anaingia mali hapa hii.
Sijui unanielewa? Sijui pale hata ukimgusa nywele hivi cha weka. Sijui unaelewa Chagamba. Kwa hiyo Pacome akaenda kufanya utulivu.
Faulu ya kutoka kwenye uwanja wa mazoezi.
Umeona? Na unajua Chagamba mnapokuwa watu wengi ndani ya boksi, Chagamba goli la aina yoyote linafungwa.
Akapambaniwa. Ndio. Sasa mshakuwa wengi.
Yaani mshakuwa wengi.
Hata ukoa huyu utaokoa mimi.
Yaani hapo goli unaweza kulipata goli kama one touch, pa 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 imeingia.
Imeingia.
Ndio lilivyotokea pale.
Ndio Ibrahim.
Lakini ukija kuangalia Ibrahim Bacca aliona kabisa inawezekana. Kwa sababu gani? Ule mpira ni wa kutenga.
Acha nipige tu.
Sasa kama mpira wa kutenga, mimi naruhusiwa kwenda, lakini kabla sijaenda nyuma, nani analinda nyumba? Anamkuta Dickson Job analinda, Bakari Nondo Mwamnyeto analinda, Mohamed Damaro analinda, Duke Abuya ndo kama anaibiaibia yani.
Damaro wane hapa.
Yaani ataanza naanza naye, alafu Mohamed Damaro anaenda kuokota. Umeona? Kapteni anaenda kuwakilisha, Ibrahim Bacca anaenda kuweka masaluti katika kitovu chake nyumbani kwa wazazi wake wawili.
Nyumbani kabisa. Hapa
Chagamba hakuna kitu ambacho kinacholeta faraja, yani kama nyumbani wa kuimbe.
kweli kabisa Miraji.
Nyumbani wa kuimbe. Yaani wewe hata ukilala nje, hata ukilala nje unapepewa, mbu wanafukuzwa, unawekewa lile tenti, unaambiwa baba vipi hapo panatosha, hapa fresh, nataka nipate hali ya hewa, hali ya hewa original ndani bwana, maisi mafeni yale feki feki.
Unakuwa na siku njema. Ulinzi upo. Ulikuwa unataka nini baba? Kwema Hewa.
Lakini mpaka asubuhi watu wanakesha na wewe, hiyo nyumbani.
Lakini Miraji
Kwa hiyo kitu alichokifanya Ibrahim Bacca, unaona kabisa alikuwa na mchezo mzuri kwenye kuzuia, alikuwa na mchezo mzuri vile vile kwenye mipira ya kutenga, kwenye kushambulia. Kuna mchezo mmoja alienda kumtoa mchezoni kipa wa National Ahly. Ile ipo.
ndio.
Ile ipo.
Akamfuata mpaka chini, akamlalia pagoni.
Unaenda naye juu yani, alafu ukidondoka unaweza ukamkwepa, lakini unajifanya kama huwezi kumkwepa tu.
Akaendelea kumkandamiza juu.
Si tumerudi wote kutoka juu kuja chini.
Mimi mwenyewe sijaamka.
Sasa mimi ningekwepa vipi sasa? Wakati mimi mwenyewe nimekosa balasi. Kipindi kwa kidole hauna, unaenda kufanywa sabu. Hizo plani zipo.
Lakini Miraji, nimegundua kwamba dakika ambayo Young African wamepata goli la kwanza ndio dakika ile ile ambayo wao walipatiwa goli kule, Ahly walipata goli wakiwa kwao. Yaani dakika za nyongeza zishawekwa, kipindi cha pili watu wanajipanga kwenda kufanya kwenye vyumba vya kubadilisha nguo, wakawekwa wakiwa kule Cleopatra nani kule nani kule Misri.
Ndio.
Ndio hiyo hiyo dakika ambayo Young African amepata goli. Watu wakajiandaa na wao.
Chagamba. Chagamba. Mipira ya kutenga yoyote anafunga. Yaani mipira ya kutenga kwenye kuzuia. Yaani hata kama goli likiingia kwenye idara ya kuzuia, jua alaumiwi Ibrahim Bacca wala Dickson Job.
Ndio wote
Na timu mzima, kwa sababu wote mnatakiwa mkabe.
na wote mlikopo kwenye box.
Na kwenye kushambulia wote mnatakiwa mshambulie. Lakini nyumba yenu nyuma inatakiwa iwe salama tu. Ndio raha ya mipira ya kutenga. Kwa hiyo Ibrahim Bacca akaenda kutumia ile fursa. Na ukiona ile faulo iliyopatikana kwa upande wa Yanga na jinsi walivyoipiga, unaona kabisa ni kitu kimefanywa mazoezi kwenye uwanja wa mechi. Kwa hiyo Chagamba, ukiangalia kipindi cha kwanza Yanga walikuwa na mechi nzuri sana. Ukija kuangalia National Ahly waliwafinya sana Yanga kuto kutengeneza nafasi.
Lakini bado walitengeneza.
Umeona? Lakini Yanga walikuwa nalazimisha watengeneze nafasi. Hazikupatikana kipindi cha kwanza zile nafasi. Kwa mfano tumlaumu Depu, tumlaumu Allan Okello, tumlaumu Maxi. Kipindi cha kwanza kupatikana, ndo narudi pale pale nikakwambiaje Chagamba, umeona mchezo wa pili utakuwa mgumu kuliko ule wa Cairo. Kwa sababu gani?
Washasomana.
Washasomana. Umeona? National Ahly washajua kama Yanga sasa wanacheza staili gani na hao wachezaji walioingiza wanacheza kwenye staili gani wakiwa na timu yao mpya Yanga. Sasa tunaenda kulifanyia kazi. Ndio maana nikakwambia Chagamba, kiufundi ile mechi itakuwa ngumu. Angalia leo National Ahly walivyomkosa Imam Mashul.
Imam Ashur, timu ilivyokuwa.
Imam Mashul, angalia timu ilivyokuwa, nilimwambia Chagamba kiufundi. Umeona? Kiufundi mabadiliko lazima yatapatikana. Hiyo haiwezi kukwepeka. Umeona, hiyo ni kiufundi. Lakini ukija kuangalia Chagamba kwa upande wa Yanga vile vile lazima umize kichwa. Yule ndo anaiendesha timu. Sasa anapokosekana inakuwaje?
Ndio.
Hiyo inakuwa ni shida. Kwa hiyo unaona National Ahly kipindi cha kwanza walikuwepo sana kwenye upande wa kuzuia. Umeona? Na walifanikiwa, na kuna baadhi ya wachezaji walienda kuuliwa ili wasishambuliwe kwenye upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga kipindi cha kwanza walicheza vizuri sana.
Miraji, twende kwa haraka haraka. Tukio la goli la Al Ahly sasa. Maana leo hakuna aliyeshambulia kukimbia na move. Leo wameuana kwa set piece.
Chagamba, ndo tunarudi pale pale. Ndo tunarudi pale pale.
Ndio.
Mipira ya kutenga. Kwa sababu ile kona ilipatikana kwa shuti la Trezeguet. Trezeguet Chagamba ni mchezaji mwenye sahari yake mwanangu. Yaani leo Diarra angekuwa nyanya, ile ya mwisho ile Alikuwa anadakia na macho Alikuwa anadakia na macho.
ingekuwa tayari ilikuwa goli. ile ambayo ilipigwa hivi.
Mimi nakwambia Chagamba, Yaani Diarra leo angekuwa nyanya, ile ya mwisho aliyopiga Trezeguet ile.
kama angekuwa nyanya. Ilikuwa chuma.
Ai.
Hii pembeni mbovu.
Alafu tena wakati yaani wewe unapigwa goli dakika za nyongeza.
Ai.
Wote uwanja mzima mnalala. Mashabiki ngoma zote zinazima. Ndio maana kuna timu fulani mimi nashangaa timu inakosa matokeo, ngoma zinapigwa vipi wakati si kacha yetu tunaijua.
Kwa lakini Miraji tu tukubaliane ya kwamba tumeridhishwa na mchezo na tulichokiona, lakini mimi binafsi mpaka nilikuwa naona kama tunatakiwa tuwalaumu Yanga pia.
Yanga katika sehemu ambayo ya kuwalaumu sio kitimu, baadhi ya wachezaji. Max Nzengeli alipata nafasi ya wazi. Hiyo ndio nafasi ambayo mimi naweza nikamlaumu Max, kwa sababu kipindi napatikana ile nafasi ukiangalia ubaoni ni 1-1. Alafu ukiangalia kwenye ushambuliaji National Ahly alikuwa anachukua dakika 10, Yanga anachukua dakika 10. Sijui unanielewa maana yake?
Wanabadilishana.
Walikuwa wanashambuliana kwa heshima sasa. National Ahly inabidi afungue booster, maana yake anaona nikikaa nyuma naweza nikaekwa la pili. Sasa mimi inabidi nibadilishe sasa mona mfumo na mimi niende niangalie itakuwaje. Kipindi National Ahly anaenda na Yanga naye alikuwa anamheshimu. Mona anaenda anaenda kuzuia njia.
Njoo, ila zamu yangu ikifika
Nani asipite, Zizo asipite, Malwani asipite, Trezeguet asipite, sio Dieng asisogeze timu zaidi, sijui unanielewa, Hati asisogeze timu zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga vile vile kupo na heshima sana kwenye idara, umeona, ya kuokoa. Ukiangalia lile goli ni mistake tu. Umeona kama goli lilofungwa nani National Mpira umepigwa ndani, Shadrack Kiboka sikuelewa pale.
Vile vile.
Lakini ukija kuangalia ule mpira kama ulimgusa kwenye mikono, lakini ulivyodondoka chini hakuelewa mpira upeleke wapi.
Labda kama alikuwa anasikilizia
Trezeguet kaubia ule mpira anaenda kutoa assist. Yaani mpira kugombania pale pale Trezeguet anatoa assist. Chuma inaekwa ndani, ukija kuangalia ni 1-1. Kwa hiyo Max Nzengeli ile cross nahisi kama sio Shabalala au Pacome.
Miraji, kuna watu walalamika kwenye sababu ambazo
Lile ni goli. Unajua Chagamba, ukishakuwa uwanjani kuna baadhi ya matukio mona hauyaoni vizuri. Sijui unanielewa, na haswa sehemu tulokaa sisi leo. Umeona ile engo tulokaa sisi leo.
Hata zile offside zenyewe kuziona
Maana yake Yanga alivyokuwa anashambulia kipindi cha pili. Ai! Baba. Hatari sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio umeona tutaibia, hatujui ile cross ya pili alipiga Shabalala au Pacome. Familia inabidi waelewe. Engo tulokaa leo. Umeona sio mzuri kuona matukio Yanga kipindi cha pili alivyokuwa anashambulia kwa upande wa National Ahly.
Yote ukubwa zaidi. Lakini Miraji, wengine wanalalamika kwamba baada ya kocha kufanya sabu ndo akaitekenya timu.
Hapana, hapana, sabu ya Prince Dube mimi nimeielewa, ilikuwa sabu ya kiufundi zaidi. Ilikuwa sabu Ya kiufundi zaidi.
ya kiufundi. Na ndio imelalamikiwa.
Wala haina kosa ukiangalia kiufundi, kwa sababu Chagamba National Ahly baada ya kusawazisha lile goli, umeona wakawa wanatamani vile vile sasa Depo akae pale pale.
Ndio.
Kwa nini walikuwa wanatamani Depo akae pale pale?
Ndio.
Maanake wao pointi moja inawatosha. Umeona? Kwa hiyo maanake mtu mmoja huyu tayari umeona kashaongeza idadi ya kujificha. Sisi tusharidhika.
Ndio.
Huyu tutadili naye. Lakini kiufundi hapo hapo kama Yanga alikuwa anahitaji goli lingine maanake la pili, si ndio? Yanga inatakiwa iangalie, umeona wanamtoa vipi sasa Depu katika sehemu ambayo anafahamika.
Ndio.
Tunabadilisha vipi mfumo baada ya kuujua huu mfumo? Sijui unanielewa, maana yake ule mfumo washa enjoy, washaujua.
Ndio. Ndio.
Tunambadilisha vipi? Tukiangalia pembeni wapo watu ambao wanaocheza vizuri wanatoka pembeni. Tumweke nani? Tumweke Prince Dube. Maana yake tukimweka Prince Dube atawapeleka kushoto, atawapeleka kulia.
Atawapeleka kulia. Wengine watapata nafasi ya kushambulia.
Na ukija kuangalia Chagamba, Yanga baada ya kuingia Prince Dube ndo ametengeneza ile nafasi ya Mzize, ya nani, ya Max Nzengeli.
Ambao ndio ya Max.
Umeona? Baada ya kuingia Prince Dube ndio imeenda kutengeneza nafasi ya Max Nzengeli. Kwa hiyo sabu ya Prince Dube ilikuwa sabu mzuri sana kiufundi. Na hata ukimwangalia Dube kacheza vizuri. Na hata ukija kuangalia wale mabeki wa kati na National Ahly walikuwa sasa wanahama wakai sehemu moja.
Kwa sababu inabidi wamfuate Dube alipo.
Ndio maana ukiangalia wale Max karuka mpira alikuwa free mpaka unashindwa kuelewa kwa nini akupiga on target.
Anataka kupiga wapi?
Amwachie maswali mengi kipa, kaenda kupiga off target.
Ndio.
Unaona sasa ile yote ni faida ya Dube. Unaweza mchezaji mkubwa akacheza ndani ya dakika 45 au 70, lakini faida yake ikaonekana ndani ya sekunde 2. Umeona?
Ikaonekana kutokana na ukubwa wa mchezo.
Kwenye ile mazao ya mwisho. Ndio.
Ule mchezo hauwezi Chagamba ukapata nafasi 9. Sio Singida Black Stars.
Za wazi. Sio Mashujaa.
Sio Mashujaa. Kwa hiyo sabu ya Dube ndio imeenda kutengeneza nafasi ya Max Nzengeli.
Kocha alikuwa sahihi.
Sahihi kabisa. Yaani leo Yanga wamecheza kikubwa.
Tukubaliane kitu
Yaani Yanga wamecheza kikubwa kwa sababu Yanga wamefinywa kutengeneza nafasi.
Lakini bado wakatengeneza.
Hivyo wewe ukiondoa nafasi ya Max Nzengeli, nitajie nafasi nyingine ipi ya wazi?
Haipo. Zaidi ya Ahly ndio walipata ya kwao ya wazi.
Ahly wamejua Yanga ubora, umeona waliokuwa nao wa sasa, si ndio? Tofauti ya ile michezo miwili waliocheza na FAR Rabat, umeona, na waliocheza na wale JS Kabylie. Tofauti. Umeona kwa sababu gani? Kuna baadhi ya maigizo yameingia pale Yanga ndio imeenda kubadilisha mfumo. Mwangalie Mohamed Damaro anavyoweka salama viungo wote wa mbele. Umeona?
Na safu yake ya ulinzi.
Okelo anakuwa salama, Pacome salama, Duke Abuya anakuwa salama. Yeye hapa kati anakupa kila kitu. Anakupa kusogeza timu juu, anakupa kwenye kukaba timu kwenye usalama. Sijui unanielewa Chagamba. Kwa hiyo nikakwambia Chagamba mchezo utakuwa mgumu. Maana yake nilikuwa nazungumzia kiufundi, maana yake National Ahly washawaelewa Yanga wanachezaji. Ndio maana ufinyu wa nafasi leo tumeuona. National Ahly wametengeneza nafasi mbili. Acha lile goli lao.
Ndio.
Moja Trezeguet, uwezo wa Diarra, moja mwenyewe Zizo kashindwa kufanya utulivu kupiga pasi ya ndani.
Ndio. Anatetemeka miguu.
Yanga ukija kuangalia wametengeneza nafasi mbili, umeona la goli na Max Nzengeli. Nitajie nyingine ipi nikumbushe?
Ambayo iko wazi.
Kwa hiyo tumepata bonge la mechi. Bonge la mechi. Yanga wamecheza kikubwa, unaona kabisa Yanga wanaendelea kupambana kwenda robo finali. Na unaona kabisa inawezekana kwa jinsi wanavyocheza. Ugenini wanaweza kukupa suluhu, nyumbani wanaweza kukupa suluhu kwa mkubwa namba 1 Afrika. Tena kwa mechi ambayo yenye ladha. Unajua unaweza kupata suluhu afu mechi haina ladha.
Na Mashujaa? Na Mtibwa. Unapata suluhu na Mtibwa.
Mimi sipo huko.
Unapata suluhu na Mtibwa.
Mimi sipo huko bwana Chagamba.
Bwana, kitu kimoja mimi nataka nikufahamisha kwamba iwapo kama leo usiku FAR Rabat atapata matokeo ya ushindi, basi na Young African watakuwa wamebeba pointi ambazo zinafanana, na kikubwa zaidi ni kwamba sijui itakuwaje, lakini tuombe uzima pamoja na uhai. Tulikuwa ama bado ardhi ya Karume Zanzibar, ambako mchezo wa Ahly akikaribishwa na Young African umetamatika kwa sare ya 1-1. Kinachofuata tukashuhudia michezo inayofuata, lakini nikukumbushe ya kwamba Hawaii Travel Agency wanakupa nafasi ya kupata visa kupitia kwao kuelekea kule ambako wewe unahitaji kusafiri kwenda huko, lakini vile vile wanakupa huduma ya kufanyia booking ya hoteli ambayo itaendana na hadhi ya kile ambacho unakihitaji wewe, bila kusahau ya kwamba wanakupa ruhusa ama nafasi ya kukata tiketi ya ndege ya kwenda nchi yoyote ile kupitia kampuni yoyote ile. Na usisahau ya kwamba kumsafirisha mgonjwa wako kimatibabu kwenda India, huduma hiyo utaipata Hawaii Travel Agency ambao namba zao za simu nimekuwekea hapo chini. Sisi bado tunashuhudia kile ambacho kinaendelea kwenye CAF Champions League kesho sasa.
Kesho inshallah, inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi.
Eti Sawa Miraji.
Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Atufanyie wepesi tushinde. Itakuwa aibu na mchezo wa kesho tukipoteza. Kweli Chagamba. Insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi, kesho insha Allah tutapata matokeo.
Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia.